Five Stars birthday party. Haji Mboto taratibu ameingia. Mboto haonekanagi sana kwenye mambo haya. Leo kweli Manara kamwezi. Leo kweli kisu kimegonga mfupa.
Bwana, kisu kimegonga mfupa leo kabisa kabisa kabisa.
Ilikuwaje?
Ni swaiba yangu, ni rafiki yangu, ni brother yangu, ni mtu ambaye tulipata kukaa pamoja Temeke pale kwa baba yake mzazi. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana sio leo wala jana, lakini tu hatuko close sana. Yeah.
Sawa. Leo ni birthday yake, ametukusanyisha hapa. Watu wengi tuko hapa. Tumeambiwa ni Five Stars birthday party. Hebu niambie, wakati unapewa mwaliko na Manara ilikuwaje?
Nilifurahi kwanza kwa sababu kabla sijapata mwaliko nilipigiwa simu na watu tofauti tofauti, Haji anakutafuta, Haji anakutafuta. Kwa hiyo nakuja kuingia na washa data nakutana na message, we mzee uko wapi? Kuna 1 2 3 na hiki na message ya kwake Haji. Kwa hiyo ni brother yangu, ni watu ambao tunafahamiana sio leo wala jana, ila tu tulikuwa tunatandikana kipindi kile, yeye yuko kule mimi niko huku.
Hivi
Lakini sasa uzuri yuko na mimi pamoja.
unamshauri nini kwa hiki ambacho kinaendelea mitandaoni sasa hivi?
Kuhusu
Hiki kinachoendelea mitandaoni, yani yeye sio kamwacha mke wake, watu wanamwambia hivi, watu wanaongea hivi. Unamshauri nini mtu wako wa karibu, mwana Yanga mwenzako huyu?
unajua dunia hii ilipofikia sasa hivi, kila mtu anatamani kuongea la kwake, na Watanzania wote sasa hivi wamekuwa, kila mtu anatamani kuwa yeye ndio mtu wa kwanza kutoa habari, mtu wa kwanza kuwa mwandishi wa habari. Binafsi mimi niseme, kama ningekuwa nimevaa viatu vyake ningeweza kumwambia tu kwamba jambo kama limetokea litakwisha. Kuachana hakuachana yeye wa kwanza, wala yeye hatokuwa wa mwisho, bado wataendelea kuachana watu. Kwa hiyo hana sababu tena za kutafuta aidha ushahidi au kutafuta nani ameongea nini, nani amefanya nini. Kama mmefikia maamuzi ya kuachana, basi achaneni. Asitumiane voice note kwa watu wengine wowote wale. Asimtumie mtu voice note kwa sababu hakuna sababu. Wengine wanatamani kusikia voice note yake, waichukue wakaitengenezee wanachojua. Sasa hivi ajiepushe, adil na Manara TV.
Umepata nafasi ama muda wa kuzungumza naye ama kumpa neno lolote kuhusiana na yanayoendelea?
Kwa siku mbili hizi kiukweli tunaonana, lakini nashindwa kukaa kuzungumza naye kwa sababu hili jambo bado la moto, alafu huwezi jua moyo wake ukoje. Anaweza kainuka na kibao akakutia nacho kibao cha shingo au cha kolomelo au akakukaba koo ukaja ukafa. Kwa hiyo maisha namna hiyo. Kwa hiyo ili kuyaepuka hayo ni kumwacha kwanza kwa kipindi hiki, then muda utafika na nitazungumza naye, kwa sababu inawezekana hili sio la kwanza labda kumtokea, au kama ndio la kwanza basi anawezekana mengine yakaweza kumtokea, iwe ndani ya nyumba ama nje ya nyumba. Kwa hiyo atakapokutana nayo basi anatakiwa kunyamaza na kuyaacha.
Basi mimi nikushukuru Mboto, tuendelee ndani tuone nini ambacho kinaendelea.
Asante. Shukrani sana.
Anaitwa Haji Mboto, mwana Yanga mwenzake na Haji Sunday Manara, ambapo leo ndo ametukusanyisha katika ukumbi wa Mlimani City. Tunasherehekea ile miaka kadhaa ambapo, lakini pia kunazinduliwa Manara TV pamoja na kipindi kipya kutoka kwenye Manara TV kinachofahamika kwa jina la Football Battle. Tuko na Rwans Wine wako hapa ambao pia nao wanatupa mvinyo, tulikuwa tuna enjoy na kuendelea kufurahia kile ambacho kimesababisha leo tuwe hapa.